Katibu Tawala Mkoa wa Mwanza ndugu Balandya Elikana amewataka wajumbe wa kamati ya ulinzi wa wanawake na watoto MTAKUWWA mkoani hapa kushirikiana na serikali kuhakikisha wanatambua na kuzitafutia ufumbuzi changamoto zinazokabili makundi hayo na kuwaondoa kwenye ukatili. Ndugu Balandya ameyasema hayo mnamo Agosti 13 mwaka 2025 wakati akizindua mafunzo ya siku 3 kwa kamati ya mkoa ya kupinga na kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto.
Unapozuia haki ya mwanamke, unapozuia haki ya mtoto, unapoendeleza ukatili dhidi ya mwanamke, ukatili dhidi ya watoto pamoja na jamii yote kwa ujumla, tunazuia maendeleo ya jamii na nchi yetu kwa ujumla kwenda kwa kasi, kwa maana inabidi tutumie muda mwingine mwingi kushughulika na haya mambo ya ukatili badala ya kushughulika na masuala mengine ya maendeleo. Kwa hiyo ni muhimu sana sisi kama wajumbe kuhakikisha kwamba tunatekeleza kwa ukamilifu shughuli ambazo tunapaswa kutekeleza ili kuzuia ukatili dhidi ya wakina mama, dhidi ya watoto. Mtakumbuka kwamba mnamo tarehe 11 Julai 2025, Mheshimiwa Saidi Mohamed Mtanda, mkuu wa mkoa wa Mwanza, alifanya uzinduzi wa kamati yetu ya MTAKUWWA ya mkoa, lakini pia alizindua kampeni ya mkoa ya kushughulikia tatizo la watoto wanaoishi na kufanya kazi mitaani ijulikanayo kama Okoa Dogo Asiende Mtaani, yenye lengo ya kuzuia watoto hao kuathirika na vitendo vya ukatili dhidi yao. Tunafahamu kwamba katika miji yetu hii, hasa miji ambayo inakuwa kwa kasi kama Mwanza, kumekuwepo na ongezeko la watoto wanaoishi na kufanya kazi mitaani. Kwa hiyo sisi kama jamii tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba hawa watoto wanaishi maisha ambayo yana uwezo wa kuwajengea kuweza kujitambua, lakini kutumia uwezo ambao Mwenyezi Mungu amewajalia ili kuendesha maisha yao hasa ya baadaye. Sasa watoto wanapokuwa wanaishi na kufanya kazi mtaani, ina maana kwamba wanakuwa wamepoteza mambo mengi. Hawawezi kwenda shule ili kuwajengea uwezo, kwa hiyo hawawezi kuelimika. Mtoto anaposhindwa kuelimika, maisha yake ya baadaye yanakuwa na changamoto kubwa. Na sisi tuna wajibu huo wa kuhakikisha kwamba hii kampeni inakuwa ya kudumu ili kuhakikisha kwamba watoto wanarejea kuishi mazingira yaliyo bora.
Watoto wa kiume ni kundi lililosahaulika. Je, ni mikakati gani imefanywa na kamati hiyo kwa jamii ili kulinda kundi hilo dhidi ya uharibifu na vitendo vya ukatili? Bi Edith Ngowi ni afisa ustawi na maendeleo ya jamii wa halmashauri ya jiji la Mwanza.
Na utaona program kama hiyo inasema He for She katika ngazi za kitaifa. Programu kama hizi zinataka kuleta uelewa kwenye jamii kwamba ni vizuri pia mtoto wa kiume akajaliwa, vizuri pia mtoto wa kiume stahiki zake zikazingatiwa. Na kama ambavyo tumemtetea mtoto wa kike kwa muda mrefu, tusimsahau na mtoto wa kiume. Kwa hiyo sisi kama wajumbe wa kamati tunatakiwa tukaangalie, je, katika jamii zetu, katika maeneo yetu, ni mtazamo upi ambao sio rafiki kwa mtoto wa kiume? Tunaweza tukaanza kufikiri kwenye majumba yetu ni namna gani ambapo tumewatreat watoto wa kiume. Mwanzoni naweza nikasema tulikuwa tunaweza tukaona mtoto wa kike atalala na mamdogo, si ndio? Na shangazi, umepata mgeni wa kike kwa wa kike. Tukadhani tukimwacha mtoto wa kiume sasa alale na mjomba ni salama, alale na kijana wa kazi ni salama, si ndio? Lakini baadaye tumegundua kumbe yule ambaye tunadhani ni salama ni mjomba, ni baba mdogo, bado ni hatari kwa mtoto wetu wa kiume. Atamlawiti, watafundisha vitu visivyofaa, wataingia kwenye mambo yasiyofaa. Kwa hiyo hizo mila ambazo tulikuwa tunazidumisha tukiona kwamba ni heshima, nimepata mgeni, nimweke nyumbani kwangu, alale na watoto wangu, zinaenda kufifishwa sasa kupitia mikakati hii, kuweka ule usawa, kuona mtoto wa kike na wa kiume bado wanastahili kulindwa, kutokomeza ukatili wa kijinsia. Lakini pia tunayo kampeni hiyo ya mahususi ya uhamasishaji wa umma kupitia runinga, redio zetu na mitandao mbalimbali ya kijamii kuhakikisha kwamba matukio yote yanayotoa Yanayochochea mila potofu yanafifishwa na ule usawa wa kijinsia unazidi kutukuzwa miongoni mwa wanajamii.
Kuna dhana ambayo imejengeka katika jamii kuwaona wazee kama watu ambao wana maarifa tayari na kama hawana basi tena hiyo imeisha. Ninyi mnalitizama vipi hili kwamba ni kweli wazee hawapaswi kunolewa kielimu kwa ajili ya kutumika kama sehemu ya malezi ya jamii?
Jina langu ni Baraka Makona, kwa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza, nasimamia huduma za ustawi wa jamii, lakini huduma zinazojumuisha masuala ya watoto, watu wenye ulemavu, wazee na watoto walio kwenye mazingira hatarishi na wananchi wote ambao wanapata huduma kwenye sekta ya afya wasiokuwa na uwezo. Tufahamu tu kwamba wazee wamepitia mambo mengi na ni wataalamu wa masuala mbalimbali mpaka wamefikia umri huo wa kustaafu, na tunawatumia katika shughuli mbalimbali za kijamii zikiwepo shughuli hizi za malezi ya watoto. Lakini sio kwamba na wenyewe elimu haina mwisho, na ndio maana hata mafunzo haya yuko mwenyekiti wa baraza la wazee yuko hapa ili aweze kutupatia uzoefu na ajifunze mambo mapya ambayo serikali imeandaa, kwa mfano sera mpya zinasemaje. Kwa hiyo ni vizuri nao tukaendelea kuwajengea uwezo kwenye masuala mbalimbali, licha kwamba tunajua wamefanya kazi kwa muda mrefu mpaka wamefikia umri wa kustaafu, na sasa ni wajibu wao sasa kutusaidia sisi sasa kama taifa kwa kizazi ambacho kiko sasa hivi, kwa kutupatia maoni, lakini na kuboresha masuala ambayo mbalimbali serikali ambayo inayafanya kwa sasa kwa nyakati hizi, watupatie uzoefu wa kipindi ambacho ni cha zamani, hali ilikuweje na kwa sasa mwelekeo wa taifa unaweza ukawaje. Kwa hiyo hatuachi, kwa sababu tunajua kwamba akili zao ziko fresh, licha kwamba umri umeongezeka, lakini akili zao bado ziko vizuri na bado wana mchango mkubwa katika taifa.
Mi kwa jina naitwa Teresia John Mkami, mwenyekiti wa kikundi cha Hekima ya Mwanamke, pia ni mtumishi wa Mungu, pia ni mjasiriamali, pia ni mwanasiasa. Mimi kwa maoni yangu nachokiona kwamba mmomonyoko wa maadili zaidi, mi naongelea upande wa mavazi. Asilimia kubwa inawezekana tunachangia sisi wazazi, hususan wakina mama ambao tunawachukua watoto wetu kuwapeleka kwenye shopping. Kwa hiyo mtoto anapokuwa na yale mavazi kuja kubadilika, hata kama ataenda kwenye nchi zingine, unakuta ameshajengewa vitu fulani vimekaa ndani ya moyo wake kwamba mimi nikivaa nguo ya hivi na transparent ni sawa. Na vitu vingine unakuta wamama wenyewe, hata kama sio mtoto, watoto, Biblia inasema mtoto alelewavyo ndivyo akuavyo, na hata na jamii inaongea hivyo hivyo kwamba malezi na mzazi mkubwa katika familia, ijapokuwa sio kwamba baba hawezi, lakini sisi ndio wafundishaji wazuri. Ukiona mtoto ana tabia nzuri kabisa, nikisoma katika kitabu cha Ezekiel 16 mstari wa 44 unasema alivyo mtoto wa kike ndivyo alivyo mama yake. Wanapoongea hapa siongei kwa mawazo labda ya kisiasa, naongea kwamba Biblia na inatakiwa hata wakina mama Waislamu na Wakristo wafuate maadili ya dini zao, kwamba je, watu walikuwa wanavaaje kutoka zamani, tumezaliwa mpaka kufika hapa. Kwa nini watoto wetu wavae ifike kipindi kwamba watoto imeonekana ni aibu, wakati sisi wenyewe hatukuwa tunavaa mavazi mpaka tunaonekana ni aibu? Kwa hiyo kwa upande mwingine nimeona asilimia kubwa, na mimi ni mwanamke, lakini asilimia kubwa kwa mmomonyoko wa maadili akina mama tunachangia, sababu sisi ndio tunadili na tabia za watoto wetu na ndio mara nyingi tunakuwa nao. Kwa hiyo inatakiwa kina mama tusimame kwa ajili ya mabadiliko ya kutengeneza watoto wetu katika vizazi vyetu wawe na heshima. Sio kwamba na walaumu akina mama, ila inatakiwa sisi tusimame, kwa sababu kama Biblia imesema mtoto mpumbavu ni mzigo kwa mama yake na aliye mwenye hekima ni wa baba. Kwa nini tupelekewe mizigo sisi wa? Kwa hiyo inaonekana sisi malezi yetu akina mama takiwa tuwatengenezee watoto wetu kuvaa mavazi ya heshima. Hata mwanaume anapomuona mtoto amevaa vizuri anasema huyu anafaa kuwa mke. Mavazi yanaashiria kitu kikubwa kuliko hata sura ya mwanamke. Nikirudi upande wa serikali, kama nilivyosema kwenye wakati tukiwa kwenye kikao kwamba na serikali inachangia, sababu nchi kama nchi inatakiwa na kauli kwamba hatutaki vijana wetu wavae hivi, sisi sio wazungu, wanatuletea mambo ya magharibi, mama ya sijui teknolojia. Hasio hivyo. Ukiangalia hata viongozi tulionao wakubwa wenye nidhamu ni wale waliosoma miaka ya nyuma ambao hawakufuata mambo ya teknolojia zinazokuja, sijui mitandao, sijui utandawazi. Mimi nilikuwa naomba serikali nayo ilishughulikie swala hili, kuangalia nchi nayo, kama vile nchi yetu ya Tanzania ina sifa nyingi sana nzuri katika dunia nzima, mpaka tunamwona mpaka dunia inakuja kumchagua Tulia Ackson mbunge, spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa rais wa wabunge duniani. Si unaona kwamba ni kitu ambacho nchi yetu inatakiwa iwe na heshima kwa vitu vyote, sio watu tazame katika kuongea, watu tazame hata mavazi na tabia. Na viongozi wa dini Biblia inasema kwamba moyo, mwili wa mwanadamu ndio umebeba roho. Kwa hiyo kama alivyo mwanadamu ndivyo alivyo ndani. Kwa hiyo viongozi wa dini na wenyewe wanatakiwa wasimame kukemea mavazi ya aibu kanisani, sio wafate sadaka. Ninajua hata ili wakiniona watalaumu, lakini hawezi kutengeneza roho iliyokaa kwenye mavazi, kwenye mwili ambao hauna heshima. Mungu haishi namna hiyo. Mungu haishi namna hiyo. Hata ukisoma katika kitabu cha Esther, alipofika kwa mfalme wa Ahasuero, kilichofanya akapata nafasi sio uzuri wa sura tu, hata mavazi alimfanya mfalme wa Ahasuero amfanye kuwa malkia.